Taratibu za mwisho kabisa za kocha mpya kuja kuanza kazi zimeshakamilika, na awali ilikuwa mechi tatu za mwisho tuwe na kocha mpya aweze kuiangalia timu kwenye mechi hizo, lakini zipo taratibu za kiuhamiaji ambazo bado mwalimu na utawala wanazikamilisha, na kuna uwezekano mkubwa kabisa tukawa na kocha mpya kwenye mechi mbili za mwisho, kwa maana dhidi ya Tanzania Prison pamoja na ile ya Mbeya Kwanza. Ni dunia ya kiushindani hii, unaweza kumweka hadharani hapa kesho ukasikia kuna watu wamempandia dau, wamempeleka sehemu nyingine. Na unajua Yusuf Mkule, hivi sasa Simba inatumika kama jicho la watu. Kuna sehemu ukitaja tu basi watu wote wanavamia huko. Kwa hiyo kuepusha hiyo, tumeamua kuwa na usiri mkubwa, lakini kama haitoshi tunafanya surprise ili baadaye tukuja kutoa hiyo taarifa mashabiki wetu waweze kufurahi, lakini kama haitoshi tuje tuuze hiyo taarifa kwa ajili ya klabu kujipatia mapato. Kila kitu kimekamilika kaka, muda si mrefu kocha wa dunia anatinga hapa Tanzania kuja kufanya balaa. Hiyo dunia hii ambayo tunaishi sisi wote. Tumemweleza kuhusiana na hali nzima ya kikosi, na bahati nzuri dunia ipo kiganjani hivi sasa. Anaendelea vile vile na yeye vile kuifuatilia Simba kupitia mechi ambazo mbili tumecheza hivi karibuni. Kwa hiyo ameshaanza kupata taswira ya kujua ni timu ya aina gani anaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo naye vile vile akishaona akaridhika, atatoa maoni yake ya nini kiboreshwe kwa ajili ya kuelekea msimu ujao wa mashindano. Nami nikiri tu kwamba taarifa za Habib Kiombo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, na jana nikakutana na wakala wake Bwana Ibrahim Mohamed, nikamuuliza, akanambia hata yeye vile vile taarifa hizi anaziona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inasalia kuwa hivyo ni tetesi. Kama zitakuwa ni kweli, basi muda ukifika watu watafahamishwa. Wanalunyasi niwaambie tu ya kwamba hatuko kimya. Viongozi wetu wapo vitani kusaka saini za wachezaji mbalimbali. Kila kiongozi amesafiri huko na huko, anazungumza huyu na huyo kwa ajili ya kuleta watu wa kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo wasiwe na pressure, wasikubali kuingia kwenye pressure za watu kuonekana kwamba hakuna kinachofanyika. Ukweli ni kwamba kuna vita kubwa inapiganwa huko chini, watu wanasaka watu kwa ajili ya kuja kuiboresha Simba Sports Club.